Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto. Chini ya maji inasemekana kwamba aitwaye Peshi kutoka Germany hivi karibuni ana safari yake ya kuelekea Amerika kwenda kugusanisha tususu na tutarimbo, yeye na aitwaye Big Daddy aka kichwa kubwa au cha ukimwi. Majirani, yasemekana kwamba wawili hawa wapendana baada ya Peshi kupewa talaka au divorce na aliyekuwa mpenzi wake au mzungu wake na kuamua kutafuta mapenzi kutoka kwa Big Daddy. Ghafla bin vu, Peshi huyo aingilia katikati na kupanda kwa platform na kuuliza Big Daddy, ni mtu gani ambaye anakupigia saa 8 usiku tukizungumza? Hapo hapo Big Daddy alipomwambia mind your business until utakapopanda ndege kuja huku. Cha ukimwi, pokea mic.
Rafi huyo Mrs.
Make it make sense.
America ananiuliza na kupigia simu saa 9 usiku. Alikuwa anataka kupigia. Anajua unanipigianga simu saa ngapi wewe?
Wewe ulale, tuongee kesho.
Motherfucker.
Eh?
Bye. Go open your life. You cannot stay here and Make it make sense.
Rafi huyo Mrs. America ananiuliza na kupigia simu saa 9 usiku. Alikuwa anataka kupigia. Anajua unanipigianga simu saa ngapi wewe?
Wewe ulale, tuongee kesho.
Motherfucker.
Motherfucker.
Bye. Go open your life. You cannot stay here and be disrespectful. Guys, mimi na Pesh tulikuwa tuna date. Pesh is getting
Amkeni, amkeni, kumekucha. Majirani, yasemekana kwamba Pasta Kanyari aiba bibi ya mtu. Majirani, amkeni. Yasemekana kwamba taarifa kutoka ndani kwa ndani, yasemekana kwamba Pasta Kanyari aiba bibi ya wenyewe. Mwanaume huyo ajitokeza na kudai kwamba mwanamke wake amekuwa introvert, ni mtu ambaye anapenda mambo ya makiki kiki kama Kiki Bianca, na kudai kwamba na Kanyari pia wote ni wale wale, kwa wakiungana wana uwezo wa kutekeza dunia na vilivyomo. Na staajabu na pitia mazito yajayo yanafurahisha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sana. Nina muda mchache tu kwa hii live, sitokaa sana. Sitokaa sana kabisa, hata kama ni weekend, nina mambo mengine chini ya maji. Amka udensi, nilipe nikudensie. Niamke tu from nowhere kama chizi ambaye hana we koma. It depend na mood nilokuwa nayo. Sandra alienda wapi? Huyu hapa. Kwa kuwa mimi ndo bwanake na Mdinya, tunaishi nyumba moja. Thank you, very important. Maswali mengine lazima ujiangalie. Kuna Sandra unamuona hapa. Anaishi Germany, Ulaya, mimi naishi Zimbabwe. Nalima mahindi. Mimi na yeye wapi na wapi? Nitoke Zimbabwe niende Germany nahitaji visa na mapesa mengi. Napata wapi? Sasa unakuja kuniuliza mtu hapa. Ancestor. Ancestor tena. Pole. Hiyo ni ancestor. Eti ancestor. Haki ya mambo. Ni kama nikiingiaga live kuna kitu kinanivaa. Ni kama kuna kitu huwa kinanivaa kingine kabisa, si haki dunia na maneno hii. Guys, tapuru tufike 100K. Tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru na mambo mengi ya kuzungumza haraka sana. Sitokaa kwa hii live na wakumbusha tu. Yeah. Nikishaanza kupigiwa simu hapa nitatoka, yani sitowaaga, nitafunga nikiendaga. Niko out of time afu kuna mambo mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Yeah. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda popote. Pepo ashindo na lege. Mintaarif where? Hey, mama. Ewe. Hii ni laana najitafutia Mungu. Majirani tapuru, mshere ndo inaanza hivyo. Lakini leo nataka nitoroke haraka sana. Nisikae kwa hii live stream. Nina mambo mengi nataka kwenda kufanya huko. Yananisubiri.
Au niongee tu nisiende na mtaratara, au niongee tu, niongee tu. Aki dunia hii. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Mambo vipi? Habari za kushinda. Lazima tujuliane hali, lazima nijue hali zenu, mnaendeleaje, na kama Mungu ni mwema kwenye maisha yenu, anazidi kuwalinda na kuwapa power over power. Makofi kwake Mungu siku zote. Majirani popote mlipo, nawapenda sana. Mungu awalinde na wabariki siku zote, na kama kuna matatizo mbalimbali yanaendelea kwenye maisha, make sure haujiue, usikate tamaa na maisha. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Kesho yako ni nzuri kuliko jana iliyopita. Mambo yote unayoona kwenye mitandao au duniani, watu wamekuzidi maisha, wamefocus vizuri, wamefanya kazi au ni wakati wa Mungu siku zote yani. Usiingie tamaa ukaiba cha mtu, shukuru pale Mungu alipokufikisha, usimdharau usiyemjua, siku zote Mungu atakuonekania. Na meanwhile nikikwambia jirani, hakikisha kwamba hata kama unapitia magumu kiasi gani, hakikisha unatabasamu. Maana yake hakikisha unacheka. Kucheka inaongeza siku za kuishi. Namna unavyofunga sura yako, hata kama Mungu amekupa mitihani, unapitia mazito, ndipo unapozidi kujizeesha mapema. Hakikisha unacheka mpaka adui yako aliyekuroga anajiuliza, he, au zile dawa hazijafanya kazi? Mbona kadri tunavyozidi kumroga huyu ndo kwanza mambo yake yanakuwa mazuri, lakini hawajui moyoni unapitia mambo gani. Hakikisha unacheka jirani. Thank you. Thank you my darling. Thank you so much Glo. Mungu akubariki sana Glam. Tumeelewana jirani, usikubali unakatishwa tamaa na mtu wa aina yeyote. Lazima nikutie moyo, lazima nikupatie reality. Kuna watu wengi ambao wamekuzungusha, wamekuzunguka, wanakukatisha tamaa na maisha ya dunia. My friend, you can do it. Una uwezo na una hiyo power, ni swala la muda. Mtu asikwambie huwezi. Kimoyomoyo unaweza, siku zote ulimi unaumba. Moyo wako ukisha kuambia uwezi na ulimi ukatamka, umejimaliza kisaikolojia, mentally, physically na kila kitu. Unaweza jirani. Mtu asikwambia una uwezo wa kwenda majuu. Majirani unaenda. Una uwezo wa kwenda. Una uwezo wa kwenda. Amka asubuhi, mimi majuu nitaenda. Wallahi nakuapia, ulimi wako ukitamka kila kitu inawezekana. Kila kitu inawezekana. Zamani ilikuwa kwamba mwanamke hawezi kuendesha basi, hawezi kuendesha gari, hawezi kuendesha lori, but kila kitu kinawezekana. So meanwhile, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, usikatishwe tamaa na watu ambao wamekuzunguka kwa njia ya kukuambia wanakushauri. Hapana, mshauri wa kweli ni moyo wako. Moyo wako ukikuambia fanya, just do it, kwa sababu kikikuramba baadaye, hata hao ambao wamekupa ushauri watakugeuka. Ogopa watu hata ambao wamekushauri. Ndio maana kuambia rafiki wa kweli ni moyo wako na Mungu wako, kwa sababu moyo utakapokata tamaa na ukajiua, utaondoka na moyo wako. Sasa kikiumana, wale waliokushauri wanakubadilika. Thank you. Kwa majina naitwa General Otis Baba Lao, andika Otis Power. Kwa majina naitwa General Otis Baba Lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, Mr. Kamau, Mr. Wafula, Mr. Omwami, Mr. Onsare, Mr. Kipruto, yote ni majina yangu, bila kusahau Mahiare au Mr. Smile, yote ni majina yangu. Mutiso ndani ya nyumba, makofi kwangu tafadhali. Tumeelewana, tumeelewana. Pardon sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, baada ya taarifa za hapa na pale, mambo mengi yajitokeza.
Mambo mengi yajitokeza majirani. Taarifa ya kutikisa dunia. Inasemekana kwamba dada yetu kipenzi aitwaye Demu wa Facebook, Mungu amemjalia kupata mimba kama kawaida. Majirani, nimekimbia kimbikimbi na kuverify hiyo habari. Ni ukweli dada yetu, congratulations popote ulipo, na mimba tutalia kama kawaida. Kwa namna ulivyonitambua na mimi ninasema nakutambua nikisema congratulations Demu wa Facebook kwa yeyote aliweza kupanda na kumwaga ndani kwa ndani, na hapa sasa umepata mtoto wa kiume ndani ya tumbo yako. Ni jicho la kumanina linatuonyesha kwamba una mimba ya mtoto wa kiume, na Mungu akulindie mimba yako, akufikishe mbali mpaka uweze kujifungua kwa amani. Tunasema congratulations. Kukiendelea mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, vita inazidi kuingia kati ya wanandoa wawili. Habari ni nzito pale ambapo Baba Talisha alijitokeza na kudai kwamba yeye ndani ya mahusiano yake kuna kitu hakieleweki, na baadaye na kurudia tena na kutuchanganya, kutuonyesha kwamba wambea na wadaku lazima mtamind business zenu, bado nipo ndani ya ndoa na mpenzi wangu au mama wa watoto wangu. Majirani, inasemekana hivi, taarifa za kuaminika kwamba wamepeana space. Wawili hawa waliopendana mapenzi yao yakadumu kama asali na nyuki, wamepeana space, kila mtu akae kivyake, huku wakijitafakari namna ndoa yao itakavyokuwa for the future. Mwanamke huyo ameonekana kwenye mitandao akifunguka, akiongea maneno kadha wa kadha wa kadha. Mama Talisha wa pili, tafadhali tupatie habari kunavyoenda huko.
Sasa nikamuuliza, "Is your child on the spectrum by any chance?" Akaniambia, "What does that mean?" Nikagundua he's clueless. By then he was just clueless, but I don't think he was clueless actually. He was overwhelmed. He was really, really overwhelmed. So nikaanza sasa tukiwa na team, by the team he's actually my friend. So tukiwa na team akaniambia, beshte yetu sometimes akiwa kama hako sawa, see, we can always step in. Kamwambia sawa. So team akaniambia, so tukaanzanga kumsaidia, and then I started referring him to therapy. So, you remember I told you I had a history of teaching kids on the spectrum, autism, ADHD and dyslexia.
Mwanamke huyo alifunguka zaidi na maneno ya mbeleni akidai kwamba namna alivyokutana na Baba Talisha ilikuwa ni mapenzi mazuri kubembelezana, lakini ghafla bin vu shetani akaingiza kitumbua mchanga, ndipo pale mapenzi akaona ni boring, na baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda anahisi kwamba kuna mtu anamuibia nyege out of the house. Kizungu hicho. Mwanamke huyo anadai kwamba kuna namna anahisi kwamba nyege zake zinaibiwa, lakini hajui zinaibiwa vipi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, woto woto, mambo yamebadilika, mambo ni mengi, takataka twende nalo na kutupeleka na mtaratara. Inasemekana kwamba baada ya matanga au kifo cha dada yake rais wa Mazuzu, ukipenda mwite oili chafu au mali chafu aka Kadoti, pua kama makende ya ndege. Inasemekana kwamba baada ya kupata matanga mambo mengi yajitokeza. Mwanaume huyo aitwaye Collins aka Kichwa Basi akiungana na Madam Miau Miau aka Kipstalika au mwite Nyakwar Janeko akiungana na Bahati Bukuku au Dunia Simama Nishuke au mwite Jennifer Lopez, waamua kumkaanga mwanaume huyo aitwaye Malimbuzi na kudai kwamba ni nani uliwahi kumsaidia takataka hii? Hata kama umepata matanga, umekuwa ukichekelea matanga wengine. Majirani alipata matatizo hapa, ukafungua live na kumtusi. Leo hii unajitokeza mburukenge na kuanza kulia machozi. Maiki kwako Collins, Kichwa Basi, ongea.
Lakini mali safi, learn to mourn with others. Wewe unaangushanga watu sana. Kuna mtu hapa mamake kumuchari, mwingine babake kumuchari, mwingine sister yake kumuchari, mwingine panda kwa mali safi uone venye utashukishwa.
Aha.
Hii matusi Ulundu ilitokanga wapi?
Ah.
Si kwa mali safi.
Ala,
The word Ulundu ilitokanga wapi? Si kwa mali safi.
Tueleze.
Sasa hapo mnapiga msitusi mali safi nani? Nani agopi kifo? Who is going to live here forever? Ambieni watu ukweli. Asupport watu wengine pia. Kifo inapata mtu bilionea Raila Odinga na kwa Janeko na the rest.
Hapo.
Na kina Kulu.
Hapo.
Waambieni watu ukweli.
Sasa anatoa bubbles kwa TikTok live. Wewe ingekuwa ni Jennifer analia, angekuwa ameenda kwa podium. Hey, Jennifer anachangia mamake. Jennifer ni boka. Angekuwa ameshakimbia kwa podium. Ingekuwa ya mtu mwingine.
Kweli alikanyanga mamangu akiwa mgonjwa hapo na hapo I will support you there.
Ingekuwa amekimbia kwa podium.
Kudos, ni ukweli. Alikanyanga mamangu akiwa Kenyatta, akasema anafanya mboga na mamangu.
Eh? Maskini.
Ingekuwa ni yake angekuwa podium. Angekuwa amekimbia. Mimi siogopangi na siogopi kifo otherwise. Hata mtu akipenda kuua kwetu auwe.
Hadi akafungua podium ndio watu wasikuje kwa Nyakwar wanichangie pesa ya mama yangu hospitali ya arthritis.
Otherwise we will not die. Wakati ulikuwa unachangia mama yako hii siku nilikuwa kwa safari Malisafi akiwa live kwa podium. Alisema nini?
Alifungua live.
Mumepanga mboka na Nyakwar Janeko kukula pesa TikTok ama hakusema?
Eh?
Alisema.
Ikifika yake anatoa bubbles kwa mapua.
Ah.
Ha? Lakini Mali
Nyamaza mamu, mamu nyamaza, mamu nyamaza, nyamaza, tuone namna hii biashara itakavyoenda. Mambo ni mengi TikTok, ukistaajabu utashangaa namna kunavyoenda. Thank you, thank you, thank you. Oh, thank you so much my shemeji. Mambo ni mengi, kuna zidi kuchangamka, kuna zidi kuwaka moto. Chini ya maji inasemekana kwamba aitwaye Peshi kutoka Germany hivi karibuni ana safari yake ya kuelekea Amerika kwenda kugusanisha tususu na tutarimbo, yeye na aitwaye Big Daddy aka kichwa kubwa au cha ukimwi. Majirani, yasemekana kwamba wawili hawa wapendana baada ya Peshi kupewa talaka au divorce na aliyekuwa mpenzi wake au mzungu wake na kuamua kutafuta mapenzi kutoka kwa Big Daddy. Ghafla bin vu, Peshi huyo aingilia katikati na kupanda kwa platform na kuuliza Big Daddy, ni mtu gani ambaye anakupigia saa 8 usiku tukizungumza? Hapo hapo Big Daddy alipomwambia mind your business until utakapopanda ndege kuja huku. Cha ukimwi, pokea mic.
Rafi huyo ni America ananiuliza na kupigia simu saa 9 usiku.
Make it make sense.
Alikuwa anataka kupigia. Anajua ananipigianga simu saa ngapi wewe?
Wewe ulale, tuongee kesho.
Motherfucker.
Eh?
Bye. Go open your life. You cannot stay here and Make it make sense.
Rafi huyo ni America ananiuliza na kupigia simu saa 9 usiku. Alikuwa anataka kupigia. Anajua ananipigianga simu saa ngapi wewe?
Wewe ulale, tuongee kesho.
Motherfucker.
Motherfucker.
Bye. Go open your life. You cannot stay here and be disrespectful. Guys, mimi na Pesh tulikuwa tuna date. Pesh is getting mad with my friends. I don't have beef with those people. If she has beef with those people, that is belongs to them. You cannot tell me that umekosana na mabeshe zangu unataka mimi ni join the train. It doesn't work like that. Huko tulitoka. Mimi siku hizi ni mtu mkubwa. I just turned 38 fucking years old. Nime turn 38.
Kama unakosana na nafika kesho.
Ukikosana na best yangu hujakosana na mimi.
Unakosana na
Mimi si best yangu. Na mimi nilichoka kubeba akili. I'm not a 2-year old. Being that I don't get along with somebody else, I should also join the train. It doesn't work like that.
Yeah.
No. You know the place that you play in my role. Unajua mimi nimesimama na wewe like I've shown you.
Guys,
Baby mama amekuwa hapa nimejaribu kuplay my cards right. Guys, it's so fucking wrong. It's really kujoin enmity, you all need to stop it. I find it childish, incompetent and uncouth and should be called out. Kama una beef na best yangu na mimi si beef na huo msee, we can learn to
Kunywa dawa, kunywa dawa.
Excuse me. We can learn to coexist without
Kunywa dawa mama. Kunywa dawa.
We can learn to coexist without licking asses. Sija kulazimisha get along na mtu umekosana na yeye. But you're here talking about somebody who does not even talk about you. Like ule mata shughulikage na wewe. Alafu ananiambia ati I'm narcissist. I'm narcissist because I'm supporting my friend that you're disagreeing with an opinion. Wafanya ni mimi sitaki kunini, sitaki makelele mingi. Anyway, nitafutieni.
Mamu, nyamaza, nyamaza, tuone namna hii mtaratara inavyotupeleka. Aidha ni majirani, yasemekana kwamba wiki ijayo Peshi atakuwa Amerika. Ghafla tutapata chai mwanana, tutapata chai iliyoenda shule, chai iliyochemshwa na karafuu. Lazima kaende kaende, kifo cha mende, wa kudumu watadumu, 14 supu woto woto kwenye mudi. Amkeni, amkeni, kumekucha. Majirani, yasemekana kwamba Pasta Kanyari aiba bibi ya mtu. Majirani, amkeni.
Yasemekana kwamba taarifa kutoka ndani kwa ndani, yasemekana kwamba Pasta Kanyari aiba bibi ya wenyewe. Mwanaume huyo ajitokeza na kudai kwamba mwanamke wake amekuwa introvert, ni mtu ambaye anapenda mambo ya makiki kiki kama Kiki Bianca, na kudai kwamba na Kanyari pia wote ni wale wale, kwa wakiungana wana uwezo wa kutekeza dunia na vilivyomo. Na staajabu napitia mazito yajayo yanafurahisha. Meanwhile, kukiendaga mambo yanazidi kuchemka, ni kubaya, ni kubaya zaidi na zaidi na zaidi, pale ambapo Prince Mwiti aamua kuingilia katikati ya uwanja na kuanza kumwita Hannah Benta na kumuuliza, Hannah Benta, kwa nini umetoroka uwanja? Kwa nini umetoroka TikTok baada ya kukusanya watu zaidi ya milioni na kuangalia namna kunavyoenda? Hannah Benta majirani arudi ulingoni kama kawa kama dawa, akiwa mgumu kama hakuna jambo lililotokea, huku amejipanga kunavyotakikana. Hannah Benta, karibu sana, tukisonga nalo hakuna kurudi nyuma, ni twende tukiendaga. Taarifa iliyotufikia mezani jioni ya leo, mwanamke mmoja ambaye sitomtaja jina apatikanaye Nairobi kwa sasa, mwenye pesa, anamwaga pesa kadri iwezekanavyo. Inasemekana kwamba aliacha watoto wake ushago, na huku watoto wakipitia magumu, ndugu jamaa na marafiki wanalalamika. Mdogo mtu ana mengi ya kutueleza. Chukua mic, ujumbe umfikie. Funguka.
Hii video ni ya sister yangu. Sister yangu, nakwambia, ulitufanyia makosa kubwa sana. Ulituachia watoto, uko raha tu Nairobi peke yako. Unashinda tu uko kidance kudance, unajipaka lipstick za matakataka na mini skirt. Sasa watoto hawana manguo za kuvaa, zote ni chafu. Ukiona watoto wanakodoa tu hivi macho, unashindwa sasa wao watakula nini? Sasa mi nashindwa sister yangu kwa nini alitufanyia hivi, na shule zinafaa kufunguka tarehe 5. Sister yangu, sasa watoto wako karibu kuenda shule, sijui watafanya aje. Sister yangu tu ni kushinda huko Nairobi akidance dance kudance kudance, hata si hatutajua tutafanya aje. Sister yangu, wewe ulitukosea sana, na ujue hivyo venye ulitukosea, usiwahi kosea mtu mwingine kama hiyo. Sasa sisi hatutajua watoto watakula nini. Kenya tutapata tu kidogo hivi hivi tu hivi tu, hiyo sasa ndio tutapea watoto ni ujue tu.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Client funguka, popote ulipo mwanadada wewe, naomba uweze kurudi ushago ukalee watoto wako, kwa sababu ulipobeba mimba ulijua namna ya kusonga na huu mtaratara, na watoto wako wanapitia magumu. Wewe ukiwa Nairobi unapaka malipstick takataka namna ulivyoambiwa na ndugu yako. Mambo ni mengi, masaa ndo hayo, bila kuchelewesha. Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto, si wa kawaida. Majirani, yasemekana kwamba pasta au kijana wetu ambaye ameingia kwenye challenge ya kuhug mti au kuushikilia, mambo ni mengi, masaa ndiyo yanatuumiza. Yasemekana kwamba alipoenda kushikilia mti kama Zakayo alipokuwa anamtazama Bwana Yesu kipindi hicho, ndipo alipoganda zaidi na akavunja rekodi ya kufika masaa zaidi ya 79. Ghafla bin vu, ndipo alipotetemeka kama jenereta ambayo haina mafuta, lakini tunasema congratulation. Mambo yakaingiliana, mambo yakaingiliana kidogo kidogo, ba akabanguka gogogaga, meno chini, wakamwokota haraka haraka, ambulance ikamchukua haraka haraka mpaka hospitali. Majirani kidogo kidogo wakimpa asali kidogo, vitumbua kwa umbali, chakula hakiendi. Ghafla bin vu tukasema haiwezekani, tutampoteza kijana wetu au mtoto wetu. Tukapiga simu kutoka Ulaya, madaktari wa Ulaya waingilie kati. Ndipo taarifa ya kusikitisha imetufikia kwamba kijana wetu amefail failure, kidney failure, ndo ugonjwa umegundulika. Tunapitia magumu. Tupe taarifa zaidi wewe.
Kenya, nataka kuongea na Wakikuyu. Wakikuyu, wacheni kuwa watu wenye wanapenda pesa. Mtakufa. Nawaambia mtakufa. Truphena Muthoni alihug miti for 72 hours. After kuhug miti alipata pesa. Hadi aka break world record. Hadi alitambuliwa hadi na watu wa Guinness. Sasa after kupanda, after kuhug miti, Wakikuyu waliona ya kwamba kumbe kuhug miti Pia inaweza leta pesa. Sasa kuna huyu pastor anaitwa Pastor Jimmy Irungu. Pia alienda kuhug miti for 8 hours. Unajilinganisha na msichana. Msichana mtu mwenye ako na mafuta, msichana mtu mwenye afanyi kazi. Wewe unategemea na familia yako, uko na familia bado uko na watu wafuasi wako wenye unafaa kuhubiria. Unaenda kuhug miti for 8 hours. Sasa alihug tu miti tu vizuri kufika 79 hour akaanguka chini. Sasa alipelekwa OC. Sasa hii kule OC tunaambiwa ya kwamba ako na kidney failure.
Ai, ai.
Amejiletea ugonjwa yenye hata jui venye atatibu. Sasa nataka kuambia Wakikuyu, wacheni kuwa watu wenye wanapenda pesa. Sio lazima uhug miti ndio upate pesa. Kuna njia mingi sana ya kupata pesa. Sasa wewe ulikuwa umeenda kukopi msichana mwenye alihug miti. Huko jua ana hug miti kwa nini? Ati unatuambia ati una raise sijui cancer sijui nini. Sasa wewe Pastor Irungu, nani atakusaidia wewe sasa? Sasa huwezi hubiri, huwezi linda familia, uko na kidney failure kwa sababu ya upenzi ya pesa. Unapenda pesa sana. Wacheni kupenda pesa Wakikuyu, mimi nawaambia ukweli. Na hakuna penye mnaweza nipeleka. Wacheni kupenda pesa. Sio kuhug miti ndio sasa kila mtu ana hug miti, kila mtu ana hug miti. Mnafanya hata kuhug miti, hata mimi nilikuwa nataka kuhug miti. Sasa kuhug miti imekuwa tu ni kama mchezo. Ukienda kuhug miti watu wanaona tu unacheza. Wakikuyu, Wakikuyu hata kuna challenge.
Takataka, malaya, mkosa nyota, sura ka bolingo na ngai. Usitukane Wakikuyu hapa. Umesikia wewe unatuadresi wewe? Eti tunapenda pesa. Wewe upendi pesa na wewe ni Mkisii. Hapa ulitakia umwadresi huyo pasta, usiadresi ukabila. Malaya mkosa nyege wewe. Twende nalo oto oto. Ya Musila kuzunguka ndani ya Nairobi. Yasemekana kwamba apatana malaya wa kizamani sura wa kisasa, huku ameweka mabango ya kujitangaza kwamba wanafanya masaji mwili mzima. Ndipo Musila aamua kujiita jina la marehemu na kudai kwamba anataka massage. Ndipo alipozidisha zaidi na kusema kwamba masaji hiyo nataka na endi utamu, anataka endi utamu. Ghafla bin vu, ndipo malaya huyo alipoamua kumwambia nitakupa kadri uwezavyo as long as pesa unayo. Ndipo alipogundua kwamba hii kumbe si biashara ya masaji peke yake, kumbe ilikuwa mkuchukuchu nga na kumwaga ndani kama kawaida. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, bila kuwasahau na kuwapeleka na huu mtaratara, naomba tuweze kuwatafuta. Aitwaye Mosiria ana taarifa zaidi, twende nalo.
Mkiangalia hizi signages za massage, most of them si massage inafanyika pale.
Ni nini?
It is prostitution. It's modernized prostitution.
Ala.
Habari yako? Mimi naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage. Mnalipisha pesa ngapi?
Swedish massage ni 3500 Na deep tissue massage ni 4000 for one hour.
3000. One hour.
Na ile iko na happy ending iko?
Yes?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Kama massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
6000 massage na happy ending.
Nataka ile iko na happy ending na ikuwe na wasichana watatu.
So happy ending peke yake bila massage.
Eh.
Nataka
Masaji ianze na masaji imalize na happy ending.
Sasa ndo nauliza, unataka wasichana wote wakufanyie massage na happy ending ama
Eh, wanifanyie wote.
Sasa hiyo ni 6 times 3, 18,000.
Eh?
18,000.
Si nikuje na 15,000.
Ni sawa.
Mko wapi nikuje sasa hivi? So nataka kuonya wenye wameweka hizi mabango hawalipii county government.
Mambo ni mengi, masaa ni machache jirani, kama unavyosikia biashara imeingilia, disco limeingia Masai ghafla bin vu, ndipo happy ending ikaonekana hakuna masaji ya aina yoyote, bali ni umalaya unafanyika chini ya maji.
Mkiangalia
Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya zaidi. Na majirani, ukisikia kwamba Mosiria amua kuingilia kati na kujiita majina ya Yombo Kuku, huku akisema kwamba anataka threesome kama threesome. Ah, maneno ni haya.
Ni kubaya zaidi. Aidha, majirani, bila kuwachelewesha na kuwapeleka na mtaratara, huku nikijua nataka kuwaacha muda si mrefu, mwanamke aitwaye Sandra au mwanamke bomba ajitokeza na kudai kwamba majirani, amkeni, hamwezi jua ni kiasi gani tunapitia magumu Europe. Nikasema Europe gani? Akasema hakuna marafiki, amepitia magumu, amepitia mazito na ana meseji yenu ya kuwapa. Sandra mwanamke bomba Sheto kutoka German, tupe taarifa.
Guys, in Europe it's lonely. And in Europe kupata rafiki it's very hard to find true friendship in Europe.
Ala.
Some will come to your life to use you.
Ala.
Some people will come to your life to teach you a lesson. Be careful.
Umesikia?
My phone is dry and I like it that way. Because there's no need ukuwe na 500 friends and they're not helping you in any way. For what?
True.
Heri ninge live ni watusi nilale.
Ala.
Mimi I learned it the hardest way. November was one of my, yani November, my worst month, and it's my birthday month, but it was my worst month. I got betrayed. Na boyfriend wangu na marafiki zangu.
Ala. Amepitia magumu.
But kama sikukufa. Mungu ananipenda.
Amen.
Walai. Acha niwaambie, kuishi na mzungu ni stress.
Kivipi?
Wazungu hawakuelewi.
Ah?
Pesa sitaki kitu yote, nataka tu mtu anielewe. Wazungu wako na stress zao. Kama umeishi na mzungu niandikie hapo kwa comment. Wazungu wako na stress. Ukiona nikikimbia huyu bwanangu 24/7, mniache. Alafu age difference ya. Mtu ni mzee, ametoka kazini amekuja, anaangalia movie zake za wazee na bia, ana expect mkae muangalie movie za wazee.
Kwani usitafute vijana wenzako?
Naona depression zako. Weather yenyewe ni mbaya.
Kwani usitafute vijana wenzako?
Aje mniache. Siwezi.
Huwezi tena.
Kwanza ni mzee tayari. Ni mzee tayari. Ukiweka kitu kwa mfano umeweka kama sasa hivi, angekuwa hapa fikiri ningekuwa live bedroom. Privacy.
Ala.
Mimi sijui hiyo. Umeweka sahani hapo, toa. Weka huko.
Kumbe mnapitia
Sijui. Ndio maana siendi na yeye mahali. Juu tutapigana.
Kumbe mnapitia mazito hivi. Haki wazungu wazee. Si mtafute vijana wenzenu.
Hamuelewi.
Mambo ni mazito. Ni kubaya, ni kubaya sana jirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mambo mengi yaingiliana, vita kubwa yaingilia kati. Baada ya mchungaji mmoja kujitokeza na kuanza kusema kwamba atadili na Wakenya kiujumla, atawapiga sanduku la kichwa. Kiujumla, Wakenya wakijitokeza na kumwingilia, atateketeza Kenya nzima. Nikajiuliza, mchungaji huyu ametoka wapi? Huu pasta katoka wapi? Imekuwaje kuwaje? Ghafla bin Mvu aliongea maneno haya.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Please don't I beg you.
Tafadhali msijaribu na wasihi.
If I destroy you, I destroy you totally forever.
Kama nitaharibu na haribu kabisa milele.
Kama nitawaharibu.
Kama nitawaharibu, nitawaharibu kabisa milele.
Lakini huyu jamaa leo wako na shida. But for now, I'm giving you grace.
Lakini kwa sasa ninawapatia neema.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya korona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
Kenya, don't try me.
Kenya, msini
Sijui kama mumesikia hiyo story imetendeka.
Pasta huyo ajitokeza na kudai kwamba yeye ndiye yeye na kudai kwamba aliwahi kuua watu wengi kutokana yeye ndo alileta korona, na kudai kwamba anaponya na kuua, na kudai kwamba Wakenya msimjaribu kwa sababu atawapeleka Shakahola bila kumwona Yohana Mbatizaji. Pasta Ng'ang'a, chukua mic utueleze maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mchungaji mwenzako. Pasta Ng'ang'a, mic kwako. Pasta Ng'ang'a.
Kuna kitu naona inanikasirisha sana.
Ala.
Ya huyu mzee alisema ati watu sijui wameponywa.
Sasa watu wakiponywa, madaktari wanakuja kufanya nini kwa kanisa?
Nashangaa.
Ule mwanamke Shut up.
Mwizi.
Don't bring nonsense. Ule mwanamke ambaye alikuwa amekunywa madawa, ametibiwa na madaktari. Matthew 9. Alitibiwa na madaktari, pesa zikaisha.
Guys, tap.
Akaenda she was bleeding. Akashika nguo ya Yesu. Yesu alimuitia madaktari.
Tap tap the screen, guys.
Alimuitia madaktari. Sababu hapo ndio mimi naona nyinyi wazee itabidi mkunywe Panadol. Sisemi hakuna miujiza, lakini sasa hii madaktari wanakuja na vitu kwa crusade. Eh? Unajua kuna mama moja alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya hivyo, anakuja na watu na karatasi imeandikwa amepona. Do you remember that lady? Sitamtaja jina.
Unaogopa jela.
Yeah? Ni mtu mwenyewe aende. Njooni muone mtu. Mimi sijasema hakuna miujiza, iko, lakini mnafanya kuna uganga ndani. How can doctors come to prove people in the church? How? Ask yourself that question. Na nimeona wewe msee umeombea sijui president wa wapi, ameshikwa sasa.
Na Donald wa Venezuela.
Sasa prophet mbona hauko prophet Mbona prophet haukumwambia unakuja kushikwa na Amerika?
Venezuela.
Yeah? I'm older than you. I'm 73. Stop those drama. You are destroying the gospel of Jesus Christ. Sisemi hakuna miujiza. Iko, lakini mnaongeza chumvi sana.
Ala.
Hawa madaktari walikujaji mpaka kwako kwa crusade. Walikujaji kwa crusade. Watu ukiwaombea mpaka daktari aje adhibitishe.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Pasta Ng'ang'a amuonya Pasta Owuor na kumwambia kwamba awache drama kwenye kanisa, huku akileta madaktari na wagonjwa feki na kudai kwamba amewaponya. Taarifa hiyo imestua watu wengi na kumwambia laiti wewe ungelikuwa pasta ambaye unajua mambo, ulikuwa na uwezo wa kumwokoa rais wa Venezuela, si Venezuela huko ambapo ulimwombea, lakini mwisho wa siku Donald Trump akampiga mistari ya kichwa na huku yuko jela huko alipo. Kwa nini hukuweza kumwonyesha kwamba anakujiwa? Hayo ni maneno ya Pasta Ng'ang'a. Moto unazidi kuwaka, panazidi kuchangamka zaidi. Taarifa na matangazo ndani ya studio. Majirani, twende nalo. Woto woto, maiki kwako.
Hebu niwaelezee kwanza, wewe kasia takataka unaitwa sijui Prophet Owuor. Hiyo upuzi yako usituletee hii mwaka. Hii ni mwaka ya kuambiana ukweli. Hii ni mwaka sio ya kufichana hata kidogo. Hii ni mwaka ya kuambia pasta wako nikienda kazi hata wewe enda Nikitoa sadaka hata wewe nipe.
Kazi. Nipe.
Sababu Mungu hawezi kupea alafu akunyang'anye. One time.
One time.
Hakuna vile Mungu anaweza kuwa ati yeye ndio maskini zaidi. Ati yeye anakupea dhao alafu anakuitisha 100. One time.
One time.
Mnanielewa hapo?
Yes.
So lazima tukue kitu moja, we must run the hard way that God is for all of us. Hakuna mtumishi wa Mungu na mtumishi wa shetani. One time.
One time.
Kama wewe ni mtumishi wa shetani, inua mkono juu. Na huo mtumishi wa Mungu mnaelezeangu anakuanga wapi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, Naitwa Apostle Paul.
Ni sisi watumishi wa Mungu.
Mimi niliponya watu milioni 2. Hebu niwaelezee kwanza, wewe kasia takataka unaitwa sijui Prophet Owuor. Hiyo upuzi yako usituletee hii mwaka. Ukitaka wagonjwa, tafadhali wewe enda Kenyatta, wale wagonjwa wako na health record inaonyeshana wao ni wagonjwa. Sio ati unajitengenezea wagonjwa wako, unajitengenezea uponyaji wako na unajitengenezea nini crusade yako na miracles zako, alafu unatuletea maoni yetu. Sio maoni, sio yetu. Hiyo uponyaji sio yetu. Uponyaji yetu iko Kenyatta. Enda msaidiana na madaktari. One time. Hata fanya hivi, tunajua ni pesa unahitaji, na kama Mungu amekubariki vile unasema Mungu amekubariki, fanya hivi, tukuletee wagonjwa wote wakaza uwaponye, tukulipe. One time.
One time.
Hiyo upuzi hatuwezi kubali. Ati watu wamepona. Naye kwanza Murkomen, you are letting us down. Kama watu wameponywa na wewe ndio cabinet secretary wa health, wanafaa wakuje na health record of the past na health record of the present.
Ati akuwe na record inaonyesha alipimiwa hospitali fulani, hii ndio results inasema alikuwa HIV positive na sasa amepimwa tena inaonekana ni HIV negative.
Hiyo ni kaka.
Hakuna vile tutakubali wagonjwa waendelee kudanganywa ati uponyaji iko kwa wall.
Hiyo ni cult, ni cult.
Whereas tunajua uponyaji inategemea SHA na Mungu.
Na yeye juzi alikuwa India.
One time. Hatuwezi kubali. Hatuwezi
Yeye juzi alikuwa India.
Yeye alikuwa India.
kubali kukuwa na matapeli wanaiba pesa in the name of health system.
Juzi alikuwa India.
Unajua kama kuna kitu ya maana zaidi ni health yetu, lakini wakati Katera anajitokeza kudanganyana anaponya bila health record, hiyo ni upuzi.
Ni kweli.
Hata alikuwa amesema dunia inaisha.
Inaisha wapi? One time.
One time.
So tukubaliane hapo, hii mwaka ni ya kuambiana ukweli.
Kweli.
Prophet Awol, enda Kenyatta National Hospital. One time.
One time.
We are not challenging you. Tunakwambia do things the right way. Kama huwezi fikisha watu heaven, wachana na heaven. Waambie mimi nitawafikisha kesho.
Wakenya si wajinga.
One time.
Ati kati ya watu
Right.
Yes.
wote walikuwa na akuru hiyo mkutano, ali Makarina peke yake tu alipona Mungu.
Alipona wapi?
Makarina alipona wapi?
Ulimwona?
Kwanza.
Makarina aliyekaa ambao hapa, akaambiwa sema umepona.
Hebu ngoja.
Sasa hivi kesho tunakuwa ile.
Hiyo authority ya kusema ati unajifanya hivi kwa kanisa, watu wanakupigia magoti hapo mbele, ati unafanya kama wewe nani?
Eh.
Na authority ya nani?
Eh.
Wewe uko third in command kutoka kwa Mungu from Yesu.
One time.
One time.
So kuna kitu ya mwisho tutafanya.
Usimwachane nayo.
Hebu niwaelezee kwanza, wewe kazi ya
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hilo ni bunge la wananchi walipoamua kuingilia kati na kudai kwamba one term, one term lazima kieleweke. Vita kubwa yaingilia. Mwanamke mmoja aitwaye Dana Rozi aamua kuingia mtandaoni akiambatana na marafiki zake wa zamani wakijiita Team Bipolar au wagonjwa wa akili. Waamua kuingia mtandaoni na kuzichapa live live. Ndipo Kiparangoto aka Mavuzi Msokoto alipoingilia kati na kumpiga ngumi Diana ya meno, meno yakaanguka, na hapo hapo JB na alipopigwa namna hivi matiti yakatoka. Kiujumla ni ngumi ngumi kwenda mbele. Kidogo kidogo Diana kaingia na nyimbo ya baba lao, huku wigi imeraruka ng'a. Nikijiuliza itakuwaje, itaishia wapi? Na huku ikisemekana kwamba wawili hawa au makundi haya mawili wanadaiana pesa za chama, na Diana akisema kwamba hatolipa hata shilingi 5. Kiujumla waende mpaka polisi, yeye yuko ndani kwa ndani. JB Kiparangoto, ukipenda mwite Anko Dhadhadhadha, mwenye ulimi mzito kama samaki ambao hana mafuta, aamua kusema kwamba nalo nalo, kufa mende, kufa dereva, kufa samaki, lazima kitaeleweka. Kiujumla tujiandae na vita mpya tukiendelea. Ghafla bin Vunya kwa Janeko aka Madam Miau Miau aingilia katikati na kumcharaza aitwaye Cindy na kumwita kwamba ana kichwa kama ngumi ya mwizi. Na hapo alipokuwa anadai ni mrembo Cindy, ghafla bin Vunya amebadilika kuwa kama birika ambayo ina chai ya rangi. Chukua mic.
Pia nyinyi mmegeuza Cindy mwenye amenyoa nywele hadi sura imeenda. Cindy sahii anakaa hivi. Akikuja live.
Hey.
Ana nywele. Wacha niwaweke. Si hiyo. Cindy sahii akikuja kwa anakaa hivyo.
Tapuru guys, tapuru.
Ana nywele.
Thank you.
Mungu anaweza kukuchange maisha yako wakati huko unajua. Ulikuwa tu unashinda kusema I'm beautiful, I'm beautiful. Mungu akachukua sura, kichwa inakaa kama nyungu. Enda uone Cindy kama ameinama. Thank you my baby. Cindy akiinama kwa kamera TikTok. Kenya utaona, yani Mungu amegeuza ni sura ya Cindy. Cindy. Cindy ulipata mganga wrong. Ama mganga wrong. Mganga wrong ukanyoa nywele. Mganga wrong ikaenda sai mapua, yani Cindy anakaa tu mchanga mixiwa. Hivi ndio sasa Cindy anakaa. Hey, ama mmenirekodi kesho ananichapa. Pia nyinyi mmegeuza.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, vita ya changamka kunazidi kuwaka moto.
Pale ambapo Makende Siafu au Makende Nusu, ukipenda mwite Migu Types T, Types T au mwite aitwaye bado bado na kuona bado, sio dakika 5, ni dakika 20, kwa sababu nimesubiri kwanza tapas, niache kidogo na kuja, nataka kwenda mahali guys, nimekuona jirani. Ndipo ambapo pale aitwaye Nyakwar Janeko aamua kuacha vita ya Cindy na Cindy kugongana na aliyekuwa mpenzi wake aitwaye King Master na kupigana vita. King Master akamwambia liwalo na liwe, leo na kutangaza, ngoja niseme yaliyokuwa moyoni. King Master, chukua mic.
Niliwaambia kama mganga yake sahi, mganga yake ni mgonjwa, lazima angetafuta mali.
Do you think you can control me?
Ien.
Me, Cynthia, you can never.
Can you try me kunitaja? Try me kunitaja wewe.
Nonsense. Ati usifanye hivi juu ya one bedroom ya wamama.
You mimi sikutajingi.
At least mi nakimbia kimbia sijui napata pesa.
Matako box. Sahi unaona naishi large life. DM.
Wamama ndio maana unani control.
Yeah?
Nyakwar kuja tucheze wada wakati wa watu.
Ala.
Enda ukiendaga matako box wewe.
Wakadua chai.
Na usinitaje wewe. Mtu mwenye ananyonga nao is none of your business, motherfucker. Piece of shit idiot. Do you think I care and I give you a damn? Don't ever call my fucking name because we are done.
Ala.
I was done with you.
So, Master,
Ukicheza ukiona
heshimu watu wa Kayole wanapita kwa barabara, idiot.
Wewe usiniambie wewe pia umepaka hiyo makeup yako sahii imetoka sahii. Usiniambie pia mimi. Jana alitusiana kwa sababu mtu aligift mtu mwingine. Mtu anagift hii mtu anataka.
Ala.
Damn. You think I care, motherfucker?
Hey.
Wacha niende nimchape, tafuta gift ukuje unipe.
Majirani ni kubaya, ni kuzito, kunazidi kuchangamka kadri muda unavyozidi kwenda. 2026 naona watu wote watakufa bila kujijua au watazikwa bila kujijua, tutajikuta tumeingia mbinguni bila kufufuka. Ghafla bin vu, vita ya Bahati Bukuku mwenye sauti soprano, ukipenda mwite Jennifer, amua kumkanyaga JB Kiparangoto kichwa yai, ukipenda mwite Anko Dhadhadhadha, na kumwambia namna mume wake anavalishwa Pampers na ghafla bin vu mavi kwa ukuta. Jennifer, tueleze taarifa zaidi.
One more time I drop you.
Bado hujamaliza kuchange bwanako Pampers, bado Pampers, Pampers ya tatu ya kukunya mafi.
One more time I drop you. Wenda patipiu ya kuma umbwa hii.
Enda uchange bwanako Pampers alafu urudi kuoga.
Takataka.
Bwana yako ananuka mafi kwa kiti ukiombaomba TikTok. Bwana yako anakunukishia mafi kwa TikTok. Kwa nyumba ukiombaomba kwa TikTok, yani umengoja tu upate $10 ukasha ununulie bwana wako chakula, amelala hapo ameukalisha. Mchukue mara ya mwisho.
Baada ya Anko Dhadhadhadha kutukanwa namna hiyo, alikimbiza kipara utafikiri ni Isidingo na kutoroka Jennifer. Mambo ni mengi, ni kama hayo, tukienda nalo tangazo ndani ya studio.
Aria ilichukuliwa na watu wa loan, hata siku hizi sina gari. Wewe unaona hadi niko na gari, watu wa loan walivuruta. Aria ilivurutwa guys.
Walai.
Ilivurutwa mpaka mwezi wa 5 nikilipa, but sahi sitaki kunini.
Cindy wewe acha uongo, unacheka.
Ilivurutwa, wananchi wanacheka kwa comment. Aria ilichukuliwa na watu wa loan, hata siku hizi sina gari. Wewe unaona hadi niko na gari, watu wa loan walivuruta. Aria ilivurutwa guys.
Asante studio, asante namna kunavyoendaga. Tunaomba ushauri wa siku.
Silence is not weakness. It is the language of the wise. Only a fool speaks when silence is needed. Silence is not weakness. It is the language of the wise. Only a fool speaks when silence is needed. Silence is not weakness.
Ni kubaya, ni kuzito pale ambapo Mganga au mchawi wa kike aitwaye Amal Sonko na kuingilia kati na kuwavuruga matiktokers kwa wingi, ndipo mwanamke mmoja aitwaye Nyakwar Janeko alipoamua kuvunja ukimya na kuzungumza maneno mengi ambayo yalistaajabisha watu wengi wakijiuliza Nyakwar Janeko ni kitu gani ambacho pia mnaulizana na Amal Sonko. Nyakwar alikaa chini na kumburuza na kumkanyaga kama hatambui na akidai kwamba liwalo na liwe kesho atamtangaza. Nyakwar Janeko, maiki kwako.
King venye ameharibu ndoa yake. Liz ananiita ananiambia Nyakwar, Don King ndiye alifanya hivi akanidanganya, hata sauti ya kuweka Liz atoe ngodha. The Don King ndiye alidanganya Liz, huyo mtu ako na pesa, piga tu kinembe na mkono atakupatia pesa. Liz unajua baada ako na ile kili ya utoto. Liz alinipigia story ya The Don King kumharibia ndoa yake na Kolo, nilishangaa. Kumbe trap ya Liz ni ya The Don King. Kila kitu. Na bado huyu Liz, Don King anamtrap aenda lambwe ili alipwe na Okari. Huyu tena anafuata The Don King. Mimi nasukia Liz na mini dress kwa klabu yangu. Chubla asaka chini.
Msubiri, kuna udaku hapo. Hapo kuna chai. Ngoja. Yaani mnamaanisha kwamba ala na baadaye, baada ya matatizo yale yote yalomkuta huyu dem ambaye ni Liz, kumbe alisababishwa na Queen Doreen na akamchukua Liz, akachukuliwa na Queen Doreen anda kumuunganisha na Okari alambwe kipochi manyoya. Kwa mnataka kuniambia kwamba Okari aligundua kwamba kipochi ya Liz imenyolewa iko safi, ako radhi kuinyonya. Kwa hiyo Queen Doreen ndo kiunganishi. Haki TikTok na maneno.
Fikira ni uongo. Mimi nikafungua live. The Don King naye ashamchanua. Huyu ako na pesa, enda akumumunye kama bolgam, akumumunye kama sweet. Kama kuna mwanamke hajai kulwa na ulimi, si rahisi. Hiyo ulimi na kwanza maybe mtu amezaliwa nayo. Kama amezaliwa na ulimi, huwezi. Liz naye desperate. Desperation inaweza sumbua watu wengi. Wasaanza kulisana kwa rana. Si wakalisana. Uzuri Okari akwenda na Liz. The Don King alifight aende na Okari, ndo kwa maana The Don King anatusi Okari. Okari hakwenda na Liz. Sijui aliona Liz aperform kama Lele. Juu Lele unafaa kila saa unafanya hivi ulimi yako ukikunywa kitu. Sasa Liz yeye naye hajui mambo na Lele, yeye amekaa tu.
Guys, tapuru tapuru guys. Ala.
Liz ajui kuperform kama Lele. Lele lazima ujifanye fanye kila saa, juu hii ulimi ndio inafanya kazi sana. Sasa Liz yako kwa club nataka kushinda kufanya Liz anataka kulisana tu pombe. Anapewa anapeana. Tuko live TikTok, hata mlikuwa mnaona kila kitu. Wanalamba wakatoka wote.
Ikawaje?
Ndio nakwambia Liz ajifanye simu imepotea, ndiye abaiwe simu.
Ala.
Okari akanotice hapa kuna game.
Okay.
Akaruka Liz. Okari akaenda peke yake. Kesho ilikuwa ni matusi kwa Don King kwa Okari. Mbona hujalamba Liz? Mbona hukununulia Liz iPhone? Nimekuletea hadi Liz uende ulambe, mbona hukulamba Liz? Okari anamwambia what the fuck? What the fuck? Si unajua watu wa Amerika wanaongeanga what the fuck? What the fuck? Okari akajama akakataa kunipea pesa nipe do. Ndio matusi ya Don nimemchoza.
Wa?
Sasa hamuoni Liz kwa TikTok. Bwana yake walireconcile. Akamwambia usiingie TikTok. Kolo sasa hii huoni venye anapanga nyama hadi juu ya nyumba. Akamwambia kama ni chakula nita provide. Sasa hii Collins ana provide for the wife. Hata mumuoni tap tap. Ashatoa bibi yake kwa TikTok. Kolo hata kama ameolewa pia yeye anajua ameoa. Ameweka bibi yake vizuri na ameweka mtoto wake vizuri. Ameolewa lakini anaweza chota nyama huko kwake alete huku mtoto kule. Which is congratulations. Kichwa kama gari ya kwenda Nyamira. Congratulations kwa ku prove Don King wrong. Alikuwa anauza bibi yako Kalambwe, anauza bibi yako Kinembe Trend. Umetoa bibi yako kwa kuteseka, Shida iko wapi? Mtoto anaenda better school, ana join leo. Omondi ni kichwa ngumu. Omondi anaweza oa na olewe. One man army. Mwanaume atingisiki na wanawake. Anaoa na huku ameolewa. Omondi mtu mtu moja. Unacheza aje na Omondi nyinyi? He? Biblia inasema Kolisa alioa na akaolewa. Alafu sasa enda tena unianike.
Tapuru. Na kama hujanifollow ni follow jirani, follow me.
Ulinianika nikiuza changa. Nikiwa mweusi teki teki.
Ni follow guys, ni follow kama hujanifollow.
Nyakwar was black. When Nyakwar got something, Nyakwar bleach. Amujui hiyo. Unanianika kama nimeparara napitia mashida, umeniweka kwa big screen nikitesa.
Ala.
Narudia tena, Biblia inasema Nyakwar was black.
Biblia.
When Nyakwar got money gun, Nyakwar bleach. Period. Wacheni kusema tu, oh, kuna past life. Kila mtu ako na usuda kwa maisha yake. Nyakwar was black. When Nyakwar got universe, Nyakwar changed. Sinilete.
Ni mstari gani wa Biblia huo?
Na kwa huyu mama mwenye amepanda pia kwa live ya mtu mwingine ati wewe usiongee kunihusu. Sijui nini, enda uniweke kwa nyungu. Ulinidanganya huko Mombasa, karibu watoto wangu wote wakuwe wenda wazimu. Enda uniweke kwa hiyo Mungu yako. Mimi nilikuja unisaidie, lori imepata accident vipi? Ulinituma mganga nipige karibu aniue. I don't want maneno yako sitaki. Hata mahali popote utakuwa umepanda unipate naanguka chini. Si umenipata mahali? Ulinitumia waganga wanipige karibu aniue.
Ala.
Yangu ikukuwa normal. Huyu mama alinipangia kuliwa Mombasa. Unapika kwa nyumba. Jennifer si alikuwa na waopena pia. Pia mganga wa mali alikuwa ananiua. Sema kuma waka. Mtoto ya Kijaluo sisemi. Ngumi kutuku. Sasa huyu mtu ajui acha watoto Nairobi. Na sema wewe dada. Sema kinaenda waka. Sasa hiyo mtoto wa Kimeru anaogopa kupigwa. Unajua mimi nishaikuwa na toxic relationship. So kupigwa na mwanaume ni jandisi. So mtoto wa Kimeru ni kama ya Jayon. Yeye ndiye alikuwa anarudia venye huyu anasema. Na mnaniambia nini? Sasa huyu Samal, Amal, I change my life to Jesus.
Ulipiga.
Hata uende uambie nyungu yako, shika nyungu namna hii. Unitaje ndani, utaona venye hiyo nyungu inakufanya.
Ala.
I change my God loves me.
Tapuru guys, Tapuru.
Nikapiga magoti, Mungu akanisamehe na nikaokoka.
And follow me, follow me.
Enda uniite ndani ya hiyo nyungu yako.
Kama we ni mgeni huku hapa hujanifollow, make sure umefollow this account, even this one if you want. Thank you, very important.
First of all, hakuna hata kenye dawa ya uganga inasaidianga watu. Uganga ni for the time being. Hiyo ya Mungu mnasema ni polepole, ina work. Uganga I work. Ita work haraka. Na huyo kama ni mwanaume umemwendea, ita work haraka. In the next 2 months, the guy will go back to normal. Na wewe ukikufa leo, dawa tutatoa wapi? Question tu. Juu wewe ni mganga. Si mujiulize, leo kama anaweza fariki leo hii, tunaweza toa wapi dawa? Afadhali nibaki na ya hiyo Mungu yenye nitakuja after 10 years na kuja pole pole. Na msisahau hizi madawa hata ishike au magifters mnasemanga. Hizo madawa inashikanga familia yako. Hata uende utaje hiyo jina ya gifters, haiwashikangi, inashika watoto. Wewe unaona tu mtoto wako ameanza kurape watu. Mtoto amewaza tu ako class 8 na hataki shule. Unauliza huyu mtoto wangu mbona hataki kitabu? Mbona mtoto asomi? Hizo uganga nilijaribu, and I will never. Amal, hata unitaje namna gani, hakuna kitu itawahi nishika kwa maisha yangu. Wacha nikuonyeshe ndoto zangu yako.
Hawajui, hawajui mlinzi wangu, yeye halali usingizi.
Endelea Nyakwar. Endelea.
Nikawachana na ujinga. Ndio ujue mimi ni wa kanisa gani. Wenye wako hapo watakwambia, unaona rosari yangu hii. Hii hata ulifanyie nini Amal? Amali hata ukiniweka kwa chupa. Hii rosari hii ya msalaba. Wacha Wajaluo wako hapo wakwambie hii ni nini. Uwezi nishika na vitu zako. Hii ni msalaba ya Yesu. Hii ni yangu. Enda.
Uniweke tena kwa hiyo chupa yako. Nilibadilisha maisha yangu kwa Yesu. Unaniambia nini?
Tapuru guys.
Enda. Enda unitaji leo kwa hiyo chupa yako. Niliokoka. Enda uniguse na hii uone. Mi sio Cindy uliweka kwa trap. Mimi huwezi. Mi sio Cindy. Enda. Uliniweka trap mara ngapi na uniweki tena? Mi sio Cindy. Anaona mwingine ananyolewa, pia yeye anaenda ananyolewa huko. Mi si Cindy. Mimi niliokoka. Nikaona mganga akikufa, nitaendea mganga mgani? Hey! Yes. Sasa niende. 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 Uniambie, enda uniweke kwa chupa. Uweke hizo vitu zako kwa nyungu. Kama hii jina yangu itatokea. Go and call my name. Mnathreaten watu hapa na unapanda platform ya mtu. Eti wewe Nyakwar, wewe Nyakwar, utajua ujui. Enda. Sasa ni miaka ngapi wewe? Ni miaka ngapi tangu nitoke Mombasa? Hakuna chochote imefanyika kwangu. Enda. Mimi si Cindy. Cindy anaona ninanyolewa na pia yeye anaenda hapo na kunyoa nywele, unafikiria ni super drama to 10. Cindy mwenyewe anaona wenzake wananyolewa TikTok, baada anaenda huko kutafuta relationship kwa waganga. Hiyo maombi yenye unasema umechoka nayo, Mungu atakuja kupatia mtu atamfanya harusi. Hiyo uganga yenye unasema tupewe ili Bwana akupende, hakuna. Upendo ni ya 2 weeks, mumewachana. Niende. Mnaogopa mal aje? Mnaogopa kwa nini? Mnaogopa mtu anatumia vitu za dunia. Mnaogopa mtu anagusa medicine. Sikuogopi msichana wa Mombasa. Sikuogopi. Niende uniue. Uzuri hata wewe unanifuata. Hata nikikufa leo unanifuata. Hautakuwa permanent kwa hii dunia. Sawa? Haitakuwa, hutakuwa permanent. Hata nikikufa leo utanifuata tu.
Ala.
Kuthreateniwa na mambo na uganga ni usiwahi ni threaten.
Haya mambo ni mazito.
See this. Endo niite kwa nyungu.
Haya mambo ni
Uone kama utaniona. Nilipata Yesu na nikaambia Mungu nisamehe kwa kosa langu. Si kwenda huko kwa kupenda kwangu, ndio kwa maana waganga wa mara walinipata kwa njia, waliniundaunda. Mtoto wa mganga pia. Msungu, msungu. Yaani hadi natoka Nairobi naenda kuconfuse macho ya watoto ya waganga huko nini Mombasa. Mtoto ashanikimbilia, anti msungu, anti msungu. Mtoto wa mganga pia wao unikome. Nilikuja kwenu juu ya seda. Unanikimbilia kama nani? Ha? Msungu, msungu. Mtoto wa mganga. Ni leave me alone. Hey. Ati sasa Amal anataka kuthreaten, mara ako kwa mwiti, mara nangoja famous TikTokers wengine. Mara amonangi hizo ni trap. Trap zenye za uongo. Udem hata hana dawa. Dem hata hizo dawa ziwaka. Akadanganya Cindy. Hello, dada yangu, wataka kukuambia hivi, unaona nyota ya kina Nyakwar na nyota ya kina Cindy na Jennifer wang'ara. Nyota gani wang'ara? Tulibadilisha maisha yetu kwa Yesu, tukaona Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Hakuna nyota yetu iling'ara. Tuligeuka, tukaokoka. Fire. Tunadanganywa hapo eti leo ametoa video. Kama unajua unataka dawa, make sure umeniwekea pesa. Nani? Ndio ukuje uanike client. Mbona unanika client kama dawa yako ni legit? Mbona unanika client? Kama dawa ni legit hutaki fame TikTok, mbona uanike client? No matter waganga wananikanga kweli watu. Kama mnataka kujua yeye ni mganga original, mbona ananikanga client? Mbona ananika client?
Haya mambo ni mazito.
Kama sio fame anataka TikTok. Na ananika tu famous TikTokers. Hawezi kukuanika kama hujulikani. Simuone anataka, lakini asili raundi. Hata Rose sikupata. Juu TikTok pia ni kama imekujua. Mbona mtu akikukujia kama mtu, mbona wanike?
Yeah.
Hiyo ni kufukuza amuoni huyu hata kama uko desperate aje.
Sio poa.
Comment section, utaenda kwa demu mambo unataka dawa na mnaona venye ananika watu. Wewe upeleke pesa yako. Amuoni hizi vitu ni jaba. Amuoni udemu anataka fame. Juu kama ni biashara yake ya kila siku. Hata hii Cindy angemlipa, angeenda chini ya maji na nyamaze. Ndio mwingine pia apate kusaidika. Ashaleta kila kitu limelight. Biashara gani hiyo unafanya ukianika client? You are uongo. Vitu zako ni uongo, tapeli. Tapeli kabisa. Hakuna mtu, ni jaba. Comment section wacheni kuingia DM ya huyo mama ni jaba. Hati mimi kakwenda Kaisa pumzi, Cindy kataa kunipea pesa yangu. Hata sisi ulisema tulikataa pesa. Unanipeleka
Wait. Gari imesha pumzi, Nyakwar utaniua. Mimi sitaki kucheka, is too much. Nakaribia kuondoka hapa.
Kwa mganga, mganga anataka 28,000.
Sawa.
Na naishi Kayole. Uko sawa kweli? Ati sahani inafanya. Wacha nionyeshe hiyo sahani venye karibu. Mimi comment section mimi nacheza na hizo vitu za mali. Sasa siogopi. Siogopi.
Gari imesha pumzi.
Mimi niko na kitu kwa shingo yangu. Siogopi. Eh? Siogopi. Hii ni sahani ya mganga ya Mal. Mganga ya Mal kama ujibu vitu sijui anatokanga wapi. Si unajua wewe hujui venye italia. Sijui hizo vitu zina anakwambia majini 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 majini.
Katala wange. Ala.
Nimekufa leo. Hey. Vitu ni jaba. Mtu asiwadanganye. Mganga karibu niue na sinia. Si ningesema wacha watoto. Hey. Sasa hiyo wewe umekaa. Umekaa hivi. Unakanga hivi. Hey, wewe. Hey, chochote nitakaosema dadangu, nataka wewe urudie. Chochote unataka. Ongea. Ongea na mababu. Mumeru, Mumeru unajua yeye anaogopa. Chochote ndio Mumeru. Sema. Sema nyumba waja. Mumeru akifikiria yeye atatoka kwa mganga apate permanent house imesimama pale Mombasa. Mumeru naye manyumba ya waje. Anaomba tena taja ingine. Mumeru akajua atatoka huko apate magari za Prado zimesimama nje. Magari waja.
Waja.
Amala anambia mganga, na mbona Nyakwara semi? Nikajua huyu anijui, mtoto wa Kisumu, Mjaluo kichwa ngumu. Mimi nirudie venye mganga anasema. Kenya Amala alitoka nao kwangu ni socks yangu ya Nike. Ndio ilionekana. Juu mimi singeongea. Mganga akaona mimi siongei, akajua akanifanyia hivi. Sasa mganga akaingia kwa kateli. Sinia kama hii. Wewe pia sema, kumbe waga. Magari ya waje, sisemi. Mwingine akakuja akaniambia, suseme. Nikakataa. Mganga akaona bado si rahisi. Nilisikia tu. Hizo vitu za mali ni uongo comment section. Hizo ni planned.
Hey.
Una blame Cindy for nothing. Planned. Planned well. Ulizeni watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa hata wanawaangalianga wanaanza kucheka tu. By the way, ulizeni people from Mombasa will tell you. People from Mombasa will tell you the lady is a liar. Tukafika huko vizuri. Tushamalizana na kila kitu. Hey, mafuta anapeana mafuta ingine hapo. Enda paka kwa kuma, sijui pake wapi.
Hey.
Jennifer aliwapea stori zote hapa. Nikamwambia Jennifer, siwezi hata jaribu kupaka. Na
Kwani kuma ni pakoga mafuta? Eti kuma pakwa mafuta? Haki mganga si nitapeli huyu. Haya mambo ni mazito.
Siwezi, na nilikataa kupaka hizo vitu. Mimi kufika kwa tunarudi sasa. Amala alikuwa anataka pesa ya fuel, hatuna. Jamani, mganga peke yake barua ishakuja 28. Mimi naishi Nairobi. Watu wamepata accident. Mimi ndo nashughulika na wenye wamepata accident. Do you know Amala alienda hadi hospitali. Kwa huyo baby daddy wangu, kama ameweka hivi kamera. Anataka kumwambia chochote nitakao kuambia useme, naenda pale TikTok. Tunataka watu wa TikTok hawa nini? Aku nini? Watu wa TikTok wakuchangie. Ameweka tena kamera. Unajua nilikuwa ameweka hivi. Mimi naye kumbe madaktari pia wana watching hizi lives. Aliambia mam, jaribu kunichukua video. Nani alikwambia mimi nataka usaidizi kuchangiwa? Jaribu. Amala alikuwa analeta mboka ya ule mtu hospitali kwa TikTok. Achangiwe Amala apate pesa. That lady now is going through a lot. Usaiona mganga na nywele. Usaiona mganga nywele inaanzia hapa. Mganga na nywele mmeona wapi? Si mganga Amala mwenyewe nywele inaanzia wapi? Hapa. Halafu threaten, enda uniue. Go call me.
Aki dunia hii.
Go call my name.
Dunia ina huruma.
Go call my name. Mganga mgani nywele inaanzia hapa. Tapeli. Tapeli. Alafu Cindy pia na ujinga. Bado unaona kenye nilipitia hadi wewe ukanichekelea. Bado napiga picha na mtu kama me, I cannot even shake your hands. I cannot even meet you. Cindy bado ni Zuzu sijaiona kwa TikTok. Zuzu. Nikisema wewe unapenda waganga pia usikiangi. Juu kama ungekuwa unapenda waganga ungetafuta mali. Unapenda waganga na ulikuwa unajitetea. Oh, mimi niliwaambiaga siendangi. Ulifuata mali kwa nini? Ulifuata mali kwa nini kama upendi waganga?
Kanyari.
Niliwaambiaga wakina Nyakwar ndio wanaenda. 40 days imefika. Ulikuwa ukifanya nini? Mbona unaenda kusalimia yeye?
Hey.
Ulikuwa unaenda kumsalimia kwa nini? Na uliona venye tulitrend TikTok. Hata wewe ndio ungekuwa na akili useme hii, huyo ni yule dem alianika kina Nyakwar. Hiyo namba una block, una block na usikuwe na conversation. Mtu anatuanika hadi socks yangu ya Nike mguu. Hadi Jennifer anasema magari yaje, manyumba ya waje. Cindy. And you are still go and meet the person. Ndio kwa maana uliiba ng'ombe ukiwa mdogo. Ndio kwa maana uliiba ng'ombe ukiwa mdogo. Ungetumia ile akili yako ile unajua, haungepatana na huyu mama. Nitapeli vibaya sana. Ona venye amekukoroga hadi umenyoa nywele Jordan.
Jordan tena.
Amekukoroga. Ona venye amekuduanyo.
Too much information walai.
Mara mother-in-law, mother-in-law mgani mwenye atakosa kupenda mtu kama unampea pesa? Ati nilifanya mother-in-law akapenda Cindy. Cindy ndio breadwinner kwa hiyo boma. Obvious atapendwa tu, si dawa yako. Ati yo breadwinner nikafanya mother-in-law. Usapeleka mama ilo shopping na rabasi na kukuchukie. Mother-in-law anakuchukia tu kama umpei. Cindy alipana hadi chakula. Mbona achukiwe? Si dawa yako mal. Cindy ni breadwinner kwa ile boma. Umesikia? Ananunua maziwa, ananunua chakula.
Tufunge na 500 guys.
Hawezi kosa kumwacha.
Tapuru. Tapuru tufunge na 500 guys.
Costa Banji.
Tap tap the screen.
Eh? Hawezi kosa.
Tapuru.
Yo, comment section. Mtu asiwahi wadanganya eti dawa inafanya kazi. Mtu asiwahi kukwambia eti anatoa video. Kama unajua vizuri, uko Nairobi, uko wapi, nataka saizi pesa ndio madawa yatoke. Unaambia nani? Kama unataka client, mbona unaneka ma client? Kama wewe ni mtu true. TikTok pia ishajua wewe ni muongo. Na kama ulileta mambo ya Cindy na mapenzi, Cindy ni mtu amedenywa miaka mingi, amechoka na mboro, anataka mwanaume wa kusettle with, amekimbia kwako, umpatie mwanaume wa kutulia na yeye, ushaanika Cindy. Cindy amekuwa malaya akachoka, anataka badilike, anakuomba tu, ninataka bwana yangu anipende. Nataka bwana yangu anipende, ushaanika yeye. Ayusi na kuangalia mimi kwanza wewe tulia, hii chai si yako.
Wow.
Cindy nakwambia tena nakurudilia. Kama upendi waganga, ulikuwa unaenda kwa mali kufanya nini? The same same person mwenye uliona venye alifanya Nyakwar. Nipi kurote mama? Ulikuwa unaenda kufanya nini kwa mama? Bewi konyi.
Eh? Beu
Hapa na eti alikupea dawa, najua ni uongo. Cindy anapendwa nyumbani juu ya ni breadwinner. Comment section, mother in law anakuchukianga. Kama kijana yake amekuoa na unakataza kijana simsaidie, hiyo atakuchukia. Lakini kama bibi ya kijana ananunua rabas, analeta chakula, atapendwa. Ukweli. He? Sister Evans naye kichwa maji hadi amepiga kichwa kama Jordan. Bado chakula
Umesema unitaji wewe mapua kama hiyo exhaust ya pikipiki ya BMW. We umesema unitaji. Umesema unitaji, endelea. Continue.
Usithreaten maisha yangu.
Ah, na we, mimi nimenyamaza. Umenyamaza.
Baada ya kugundua dada yake ana kwa waganga, anamruka kiyesuyesu kwamba usinitaje huku, hiyo sio sister yangu. Haki dunia na maneno, hata ndugu anaweza kakuruka kwa wakati mgumu.
Umesema hainihusu.
Mimi Na mimi usinipigia kelele ndio kwa maana umeshindwa kuoa.
Usinitaje. Endelea.
Kazi ni kukuwa mweupe kama jini. Usiniletee ndio kwa maana umenona hadi matako sasa inakaa bouncing castle. Usithreaten maisha yangu wewe na lips imesaga kama matako ya mtoto. Hebu niache kabisa. So nilikuwa ninawaambia aje comment section. Huyu dem kama ile wembe ilinyoa Nyakwar. Nini limtuma kaongea na ule mama?
Nini likutuma iwache uwete go? Nini likutuma ukaendea dawa? If you are a very good woman. Ulituchekelea sana na kina Jennifer. Hey, kumbe wamepatikana. Nikikwambianga ulipiga ngoda zangu picha, ulikwanga unajuanga ni uongo. Si ulipiga ngoda picha kwa bafu. Ngoda ulikuwa unapelekanga wapi? Umezoea uganga, lakini badilisha maisha yako kwa Yesu. Sasa hivi ushatokea. Venye niliachana na mala nikaokoka, sasa navaa hii. Enda Cindy upate Yesu. Mungu atakupatia mwanaume mfanye harusi. Ukweli.
Nimeelewa.
Cindy, wachana na dawa and you will come back to your feet. Mimi nilipata Yesu.
Oh.
Nimevaa hii. Hata niite kwa nyumba.
Hiyo ni Yesu.
Sitaitika.
Hiyo ni Yesu.
Nilipata Yesu, nimeokoka, naweza vaa msalaba.
Hiyo ni Yesu.
Mtu anatumia dawa eti weka msalaba kwa simu.
Hiyo nyororo tu yenye umeokota, nyororo yenye umeokota mahali walevu wamekaa, nyororo umeokota mahali walevu wamekaa, wakasahau, umekuja umetuvalishia TikTok na mandinga, unatupigia kelele ati nimepata Yesu.
Wewe nyamaza. Kwenye waganga wamejaa dawa na lipstick kama kuna mtoto. Nyamaza. Ni address ukiwa na bibi. Ni address ukiwa na bibi. Juu bibi yako, sister yako lazima afuate mambo na waganga. Tutasema. Songa nyuma.
Wewe umepata Yesu gani?
Songa. Nimeokoka.
Yesu gani?
Dada yako lazima wachane na waganga.
Yesu gani? Hauna Yesu.
Mimi nakuadvise. Anatumani eti Janabi asili wake. Cindy, what is the Janabi? Unaweza hata wachana na huyo Janabi, si lazima. Amal ni tapeli.
Wajaluo mtanimaliza.
Amal Cindy ni tapeli kama hujui. Ona venye unakaa. Amal ni tapeli, si wangu nani? Comment section.
Renew heart me guys. Heart me, heart me, heart me, heart me guys.
Hata kama uko na shida namna gani, unaweza DM Amal akupe dawa.
Renew your heart me please.
Comment section, mtu ameenda shule, uko na akili. Unaweza DM Amal, na kama hiyo pesa ninalisha Amal ya madawa, mbona yaandika client?
Heart me.
Evans, kama ni huyu mama si tapeli, mbona anaandikanga client?
Thank you. Heart me guys.
Mbona?
Ule ako biashara. Anatafutanga wajinga na wamanipulate akili alafu anawatangaza.
Kabisa.
Your heart me guys.
Kabisa, kabisa. Na Abanji, wewe uliona kenye ilifanyikia Nyakwar? Uliona? TikTok yote kawacha moto tusema kuma waka vilembe ya waje, magari ya waje. Unaweza piga mtu kama
Nikuulize Nyakwar, na mbona alinyoa ili uganga itoke?
Few minutes.
dada yako, kumbe nasikia mara aliokotwa.
Ah, wacha tuko ni imbe gangoti moro mama raja raja no imbe wacho dadako manade dadako manade.
Ah, anamkaa.
Haya, neighbor yako. Sawa. So, nasikia hii nywele ya neighbor yako amenyoa, sijui aliambiwa anafaa aanze mwendo mpya.
Namaliza recording inaisha.
So mara hii nywele yake iliokotwa, unaona, ikamnyang'anya nyota, sijui iliokotwa na nani.
Ah, ah. Ah.
So akaenda kwa sijui ni maombi ama wapi, akaambiwa apige nywele aanze mwendo mpya kwa Yesu.
Eh.
So amepiga nywele kipara, sikujuanga Cindy ana kisogo. Mimi nilijua jana Cindy ananga kisogo. Hey, kumbe nywele inaficha vitu mingi. Abanji niliingia kwa live yake nikashinda huu ni dami ama mtu.
Eh.
Nilikuwa naona kama ni dami.
Eh.
So tukaleta content ingine hapa kwa TikTok. Ati nani anawapeanga mkorogo? Si tulikuwa tunataka kuinua Amal kabla hajatuanika. Tukasema mkorogo tulipewa na Amal. Do you know Cindy ali inbox Amal amweke mkorogo kwa gari. Hiyo mkorogo aliletewa kwa gari. Na siku yenye Cindy alipaka mkorogo ya Amal, aliamuka kwa uwanja saa 12 asubuhi. Evans mtoto wenyu alifanywa tisi na Mwajuma, alipendeleka na kuna pielo. Cindy alicheza na kuna hata gift alikuwa anamuona. Ajui mkorogo inalitumiwa ni nini huo mganga aliweka ndani. Cindy alikuwa anaruka hata roses hakuna. Mtoto alipengereka hadi akaona aibu akafunga live. Sasa ndiye amekuja kunotice ama hii mkorogo niliwekewa kitu, ndiye amenotice.
Haki dunia na maneno hii.
Unanielewa? Kenye downfall ya dadako ilianzia.
Ah.
Alitumana mkorogo ikuje Nairobi.
Ah.
Mkorogo ikatiliwa kitu ndani. Gifters wanaona Cindy kama mkobe. Wakikuja hata kama na bengereka, gifter mwenyewe anasaidia yeye kubengereka kwa Cindy. Usiona mtu anabengereka na gifter anakusaidia kubengereka. Hivyo.
Haki dunia hii.
Sasa hiyo ndio imefanya Cindy akarudi nyuma juu ya hiyo mafuta alipaka. Lakini vile amenyoa nywele, pengine Mungu anaenda kuchange maisha yake. Alafu Cindy wewe unajua anakwanga hajaenda shule. Yeye hajasoma. So unaweza mtrap na kitu kidogo sana.
Kama mawaiba ng'ombe ya jirani na kenda kauza na kasikwa jela. Ni nini huwezi danganya nayo Cindy?
Aliendaga jela.
Cindy ashaiba hadi ng'ombe hata nawaambianga. Lakini Cindy huyo mama mwenye ulienda kwake. Mimi hata dawa yenye alipea Janabi hakuna. Abanji hakuna dawa yenye Janabi alipewa pale. Hakuna dawa eti ndio Janabi akuwe zombie, hakuna. Mwanamke alafu Cindy ako in love kabisa. Si eti ndio Janabi ampende. Cindy ako in love.
Okay.
Anataka mwanaume tu usaidie hadi kuma ikafanya hivi. Hudha, hudhu, hudha, hudhu. Amechoka kweli. Abanji every week ni wanaume saba kwa mapaja.
Eh?
Every month ni wanaume 100 kwa mapaja.
Wewe pia patako mtu. Uko shida mwanaume ya saba, mwanaume ya nane.
Aliona tu ajenge maisha yake.
Wewe pia kazi yako tu ni kukaa mfupi. Wewe pia tuhesabiko hata mmoja tuone. Wewe mwanaume wa saba kwa mapaja moja, mwanaume wa 10 anachukua wa 20.
Si ni kweli?
Wewe si uleteko hata nusu, hata tate mzee Ojwang tuleteko. Wewe tutakurepresent hata aje tukipata na wewe uko na maisha. Nimesikia Don King ni mabeshte na wewe siku hizi umeshikana mkono.
Sasa wacha nikupe story. The Don King si rafiki yangu, hata watu wako watakwambia alikuwa anachamba mimi leo.
Nitoke huko. Haya mambo ni mazito, tutauana bure. Haya mambo ni mazito nikiendaga majirani. Nimewaambia nina appointment muhimu sana, kuna mahali naenda. Sasa Shosho naye ameingilia kati, naye anadai nyota yake imeibiwa. Shosho, nyama, Mama Nyaruwendo. Mama Nyaruwendo. Nyota yako imeibiwa pia na wewe. What is nyota kwa hii TikTok? Mbona imani yenu imepotea? Mbona mumwamini Mungu? Mbona mumeweka kila kitu kwenye uganga na uchawi ambao haupo? Na ndio maana Mungu anakuja kuwadhalilisha kwenye mitandao. Haya, Shosho, tuambie kunaendaje huko?
Nyota, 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 B, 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 nyota, nyota, B, nyota, B, nyota, B, nyota, B, nyota, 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 rudi, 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 nyota. Nyota, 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 B, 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 nyota, nyota, B, nyota, B, nyota, B, nyota, B, nyota, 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 rudi, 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 nyota.
Nyaruwendo, unatafuta ubaya.
Mwizi, rudishe nyota wangu. Mwizi wa nyota, rudishe nyota wangu.
Eh?
Mwizi wa nyota, rudishe nyota wangu.
Eh.
Please. Rudishe nyota wangu. Please. Wa nyota, rudishe nyota. Mwizi.
Haya mambo ni mazito. Mpaka shosh wa miaka zaidi 80 anasema ameibiwa nyota. Anyway, Lady Jacqueline, uko wapi? Ulikuwa karibu na huyu shosh. Hebu mtueleze nyota imeenda wapi? Mi sina imani kwenye mambo hayo ya kishirikina. Anyway, mambo ni mengi. Msipomwamini Mungu siku zote mtadhalilishwa kwenye mitandao na mambo ya kishirikina. Ndio haya ambayo yanaendelea. Majirani, I don't take for granted. Leo nilikuwa nisiingie, lakini nikasema hapana, nichukue opportunity hii ya muda huu. Oh, thank you my darling. Thank you so much. Thank you. Oh, God bless you. Thank you so much. Barikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana, shukrani sana my darling. Asante sana. I don't take for granted. Shukrani sana. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Nafikiri mumeburudika, tumeenda vizuri, hakukuwa na matusi. We doing good ndani ya muda wa masaa 2. At least nimejitahidi. Oh, masaa 2 yanaenda yani. So nilikuwa nisiingie, lakini at least nimeingia, nisiwaache mayatima. So Allow me niweze kutoka nenda kulima. By the way, ni masaa ya kwenda kulima na kwenda kutoa watu figo na kwenda kuziuza huko Lebanon. Yes, ndo kazi yangu. Nikimaliza nikipikia watu machapati, nikimaliza ni mlilale mna mniote. Nawapenda sana. Mungu awalinde siku zote na awazidishie rehema na baraka kwenye maisha yenu, na afungue milango ya riziki popote mlipo. Kama mambo yenu ni magumu, Mungu awezi kufungua siku zote. Yeye ndio mweza juu ya kila kitu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.